الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Jaribu wewe Farida. Wewe. Wewe. Hebu amka. Unalala nini hapo umekuja kulala? Simama juu. Wewe simama juu. Simama. Nimechoka. Ati nini? Umechoka. Umechoka kulala unachoka. Simama. Yaani zile vyombo. Unaziona? Nataka teke teke, fanya haraka. Uoshe. Ukimaliza, muandalie mwenzako maji. Uwashe jiko, umwekee maji yaoge. Sawa? Simama. Nimechoka. Umechokea nini? Nasikia mimi nafuga hapa kuja lala. Angalia mwenyewe. Mtoto wangu wewe. Lala baba yangu. Tayarishia maji utaamka uoge tuende shule. He! Wewe mpumbavu. Wewe Farida. Yaani umejikalisha hapo. Unanitafuta maneno asubuhi hii, si ndio? Nitakuonyesha vitimbi saa hii. Hebu inamisha kiuno. Kione. Unataka hizo vyombo zijioshe? Tena uiname haraka haraka. Nikuje tena hapa nipate umelala. Unasinzia nini? Umekaa unasikitika. Mimi nilikuita hapa. Umemaliza? Oh, haya. Sasa hizi za kwako ndio hizo. Uzivae. Usije ukachelewa shuleni, then niitwe na mwalimu, oh mtoto wako amechelewa sijui nini nini. Vaa hizo nguo harakisha uende shuleni. Baba. Baba. Enda shuleni, soma kwa bidii. Utakuwa ni daktari ama nani? Utakuwa daktari. Sawa, soma kwa bidii. Umesikia baba yangu? Mtoto mzuri.
Nadhani hii hadithi tulimaliza na nilifundisha. Naomba munisomee.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimshukie, kullu ma'rufi sadaqa, kila jambo jema ni sadaqa.
Jambo jema ni sadaka kama gani? Jambo jema ni sadaka. Naam. Naam, kutoa miba njiani ni sadaka, sawa? Naam. Kuheshimu watu wakubwa? Hapana. Mwingine?
Naam, kusaidia maskini inakuja. Farida, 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 nilikuwa naongelea nini hapa? Farida, simama juu. Nilikuwa nazungumzia nini hapa? Umeelewa chenye ninafundisha? Haujaelewa? Kwani uko na shida gani Farida? Fari, hebu kuja kidogo hapa tuzungumze. Farida, Farida, ukiitwa na mtu mzima unaitikia, sawa? Farida, uko na shida gani? Mbona unakuja shule late? Kusoma hausomi, unalala, eh? We ni mchafu. Hebu jiangalie mami, shida yako ni nini?
Tata, shangazi ananitesa.
Naam. Anakutesa? Anakutesa aje?
Ananiamsha alfajiri nioshe vyombo.
Anakuamsha alfajiri uoshe vyombo alfajiri, alafu
Anamfulisha mtoto wake yule mwingine, anifulia uniform zangu.
anafulia tu mtoto wake peke yake uniform na wewe akufuli. Na anakupea chai kweli? Haukunywi chai? Sasa usilie mtoto yangu, mimi nitazungumza na shangazi yako. Umesikia mama? Mimi nitakusaidia. Umesikia? Na vitabu, mimi naona vitabu zako zimekaa mbaya mbaya. Anakununulia vitabu kweli? Hakununuli? Na anapenda ule mtoto mwingine kukushinda? Maskini. Usilie, mimi nitazungumza na shangazi yako. Sasa mimi nataka uende utanunua saa ya break kitu ukule, kisha ununue vitabu hata kama ni 3 ama 4 itakutosha, na kalamu. Chenchi yangu ikibaki utaniregesha mami, sawa? Haya, kaa chini. Kweli dunia, subhanallah, tunajua kutesa.
Waalaikum salam baba. Umechoka baba yangu? Pole pole, naelewa. Najua unahisi kiu. Nilikuwa nilikuwa nakunywa hii maji yenyewe hapa. Alafu nikuandalie chai. Utakunywa chai, si ndio? Uko sawa. Shule imekuwaje? Niko poa. Niko poa. Masomo sawa. Ulielewa kwenye ulifunza? Vizuri. Utapata ngapi kwa somo? 90. Utapata 90 nitakupea zawadi.
Hodi.
Karibu.
Hodi tena.
Karibu mwalimu.
Hali yako mama? Hujambo make Farida?
Karibu mwalimu. Farida, kamletea mwalimu wako ile kitu.
Asante.
Karibu mwalimu.
Asante sana.
Za siku nyingi.
Salama.
Hope Farida hajakosa shuleni.
Hata hajakosa. Nina mazungumzo na wewe kidogo tu.
Niambie.
Sasa mamake Farida, nina mazungumzo na wewe kidogo sana. Nimetokea kuona huu mtoto karibu mwezi mzima anakuja mchafu. Mtoto anakuja analala darasani. Mtoto anakuja amechelewa darasani. Viatu zenyewe hazipigwi rangi. Sijajua shida ni nini. Leo nimekaa nikifundisha, nikamuuliza kwa sababu amelala, hata somo nimefundisha hajui. Nikamuuliza na shida gani?
Ndo akaniambia kuwa yeye ndo anatayarisha ndugu yake, yeye ndo anaosha vyombo alfajiri, yeye umfulii nguo unamfulia kakake. Sasa sijajua shida ni nini.
Mwalimu, asante, nashukuru kwa kuleta ujumbe wako. Lakini mi sinajua kila mtoto anafunzwa nyumbani vile anafaa afanye kazi nini.
Ni kweli.
Na tukirudi huyu ni mdogo wake, anafaa muangalie. Na si ati yeye peke yake ndo anafanya kazi, hata mdogo wake anafanya kazi. Sijui kama amekueleza yeye ndo namfanyisha kazi sana ama nini. Na kama ni uniform zake, mtoto akitoka shuleni, najua hata wale wengine darasani mwake. Si wanafika nyumbani, wanaosha nguo zao, kama ni kupiga brush, rangi iko, brush iko, mbona asipige? Mi pia naenda najitafutia huko nawaletea. Nitawaangalia uniform zao, niwaangalie hawajapiga brush nini ama nitaenda kutafuta.
Lakini kwa kweli mamake Farida, mimi kusema la ukweli sijapendelea vile unafanya. Utanisamehea. Ukiangalia mtoto wako muangalie vile anafanana. Mtoto mwenyewe mashallah amevaa vizuri, uniform, sweta. Alafu ukikuja kumwangalia huyu, ukimwangalia hana hata sweta, ona vile anafanana. Si vizuri kama unafanya hivyo, haipendezi kabisa. Kesho utakuja sehemu hapa nje na majirani wako wenyewe. Ni ile mimi sijatembea mtaani nikajua, lakini jirekebishe tu kwa kiasi kidogo. Huyu ananiambia hajakunywa mpaka hata chai. Na nikiangalia huyu hakai kama ana njaa, anapata vyakula vya kutosha, zinaweza zikamsaidia mwilini kwake. Na huyu mtoto unamlea kama vile ni mtoto wako, mpende vile unapenda mtoto wako.
Mimi naona kama hapo unavuka mpaka. Kwa malezi yangu mimi mwenyewe najua ninalea wanangu. Na kama ni huyu nadhani nilimlea mpaka hiyo sweta yenye unaongelea. Sijui alipoteza ama ni nini. Hiyo sijui. Na kaa kumwangalia anaamka late, anataka afanye shughuli zake pole pole, namwambia harakisha ukunywe chai nini nini. Sasa sijui kama anakunywa chai ama hanywi. Maanake chai huwa anaweka hapo kwenye thermos. Sasa mimi makosa usije ukaniwekea mimi, sijui wewe nitalaumiwa na majirani. Pia majirani waangalie tu ya kwao, mimi nina ya kwangu.
Ukiangalia mamake Farida, hata leo tumesoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasemaje hadithi ya Mtume? Kila jambo jema ni sadaka. Chochote utakuwa ukimfanyia huyu mtoto unapata sadaka ndani yake, unapata thawabu ndani yake. Sasa kwa hisani yako, vile wanaangalia huyu mtoto nje na vile wanamwangalia huyu ni kitu tofauti kabisa. Kwa hisani yako.
Mwalimu, nashukuru kwa kufika nyumbani na nimekuelewa. Na nitaangalia pale nakosea, nitarekebisha inshallah.
Asante sana. Hata mimi nashukuru kwa kuwa wewe umenielewa vizuri, lakini naomba pia niende zangu inshallah.
Uongoze hata chai afadhali nikuandalie.
Acha, niko sawa mama.
Sawa.
Aya, asante.
Haya, usipotee, usipotee hivyo sana.
Shukran. Aya.
Hata mimi nitakuja huko shuleni kuwatembelea.
Sawa. Karibuni. Haya.